Katika ufuatiliaji wa miradi kama nilivyosema awali, miradi 1800, miradi 171 yenye thamani ya shilingi bilioni 143.3 ilibainika kuwa na utekelezaji hafifu na tulianzisha uchunguzi. Miradi hiyo ilikuwa katika sekta ya ujenzi, fedha, maji, kilimo pamoja na majengo. Aidha, mapendekezo tuliyoyatoa 3668 yalitolewa ili kurekebisha kasoro zilizobainika katika ufuatiliaji huo na kuhakikisha kuwa marekebisho kwenye miradi husika yanafanyika ama kwa gharama za mkandarasi au fedha iliyofujwa inarudishwa serikalini. Jumla ya mapendekezo 2740 yalitekelezwa sawa na asilimia 89.4 ya utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa na TAKUKURU.